Vikaendelea zaidi na zaidi, akapata sawa.
Ndio.
Lakini akishindwa, ina maana na mimi nakufa na mali zangu.
Okay.
Sasa nani yuko tayari kuteseka hivi ninavyoteseka? Hivi mtu aje sasa hivi aniambie mi Beatrice niko tayari hivi unavyoteseka na mimi nataka niteseke niwe tajiri. Aje.
Beatrice, pole kwa matatizo yanayokupata. Na vipi sasa hivi hali?
Sijui niseme asante, lakini siwezi nikasema asante kwa sababu bado naendelea kuumia.
Okay.
Na kuumia kwangu imekuwa ni tofauti kwa ambavyo wengi tulivyozoea.
Sasa.
Maumivu ninayosikia sasa au ile hali ya kutoka zile funza ambazo wengi tumezijua au tumekuziona kwenye takataka sehemu nyingine yoyote ni wanakuwa weupe. Lakini kwangu imekuwa ni tofauti kidogo.
Finye gani kwa sasa wanatoka? Maana nikiangalia sielewi hata kuelewa ni nini hasa hiki kinachotokea hapa miguuni mwako.
Kwa sasa hivi wamekuja rangi nyeusi ambayo sijui.
Nilijua umepaka dawa, kumbe hawa ni finye.
Hapana, sijapaka dawa na hawa ndio hali halisi ilipokuwepo sasa.
Okay.
Na nikisema nipake dawa nahisi, sio nahisi, wanazidi zaidi ya hapa.
Okay. Wale wakubwa wako wenyewe wanasemaje? Wakubwa wa kazi.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba siwezi kufa ila cha moto nitakiona.
Wao nao wanasema hivyo.
Ndo anachoniambia majibu ambayo kila leo nikiwauliza.
Okay. Kwani wenyewe mnaonana sura kwa sura, labda hata mjuani majina?
Wana majina yao wakifika kwenye hilo jumba ambalo tunaishi au tunapoenda kuabudia, huwa wana majina yao.
Ndio. Ndio.
Lakini sijawahi kumsikia mtu akimuita kama vile labda mimi ninavyoitwa Beatrice.
Okay.
Amna.
Jinsia wao ni watu, binadamu, wanaume, wanawake?
Wapo jinsia zote. Kuna wanawake, kuna wanaume.
Okay. Ndio wakubwa wenyewe. Unaweza kusemaje kuhusiana na hii hali yenyewe kwa ujumla wake?
Hali ya kwangu mimi nateseka jamani, kiukweli. Nateseka, naumia. Na sifikirii kusema wale watu wanaosema kwamba wanatamani na wao wajiunge.
Wawe Freemason.
Wawe Freemason. Mimi yani nachowaomba wakiendelea kunisumbua nitawaunga, ila wasije wakanilaumu baadaye.
Kwani nini hasa kikubwa ambacho wewe unasema hivyo mpaka unaamua kujitoa kusimulia huku ukisema ni vibaya kujiunga?
Nikisema vibaya kujiunga na maanisha kwamba ni heri maisha ambayo mtu anayokula mchicha, tembele ambalo anaweka chumvi tu bila mafuta wala kitunguu. Anakula ugali, anakula chakula, analidhika na moyo wake, analidhika na nafsi yake, analidhika kile chakula anachokula kwa sababu ametafuta kihalali.
Okay.
Sasa nikija kwangu mimi, sijajua kwamba kuna nyama ya aina yoyote ambayo sijaila au chakula chochote chenye gharama ambacho sijawahi kula. Nimekula vyote.
Na ukitaka sasa hivi kula?
Nakula, lakini sina amani navyo.
Watu si ndio wanataka wapate hizo pesa na wao wapate kula kama unavyosema wewe saizi, akitaka kula wapi, akitaka ale nini, akitaka apande kitu fulani apanda tu.
Mimi sijakataa wale na nawakaribisha kabisa waje kula, lakini kuna mateso ndani yake ambayo wewe mwenyewe ukisema kwamba mimi nakula hapa saizi, nakula nyama ambayo imerostiwa, sijui imewekwa mayonnaise, imerostiwa ya maana, viungo vyote vimetimia, unasikia ladha ya chakula, lakini unakula baadaye hauna amani. Sasa kwa nini usumbuke ule chakula au ule nyama ambazo wewe unakula nyama afu una amani ya moyo wako?
Mtu anakuambia sasa hivi tufanye urudishe yale maisha yako nyuma ya umaskini. Chagua kati ya utajiri na umaskini, utachagua nini? Kwa sababu najua umaskini unaelewa vizuri na sasa hivi utajiri unaelewa vizuri.
Mimi kiukweli sasa hivi niko tayari kurudi kwenye umaskini. Yaani kabisa kabisa niko tayari kurudi hata sasa hivi waniambie Beatrice hivi na hivi, yani kwanza nitashukuru, yani sijui furaha yake itakuwaje.
Kabisa. Okay. Unapomwona mtu maskini kwa sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia amani Kwa sababu natamani na mimi ningerudi kama ni kuwa vile.
Unatamani uwe maskini?
Natamani kuwa maskini, nirudi umaskini kabisa yani.
Okay.
Sielewi.
Ina maana vyote hivi ulivyo navyo havina maana sasa kwa maana hiyo.
Kwangu havina maana. Kwa sababu siwezi kutumia kwa njia nyingine yoyote ambayo ya halali. Sawa, nitatumia nikitoka hapa Beatrice nitatumia, ninapotaka kwenda nitatumia. Lakini sina ule uhalali na ile dhamira kusema kwamba hiki ni cha kwangu nina furaha nacho. Hakuna.
Nini kinachokunyima amani?
Vipo vingi. Lakini ni ile hali ya kuchukua kitu au kuchukua utu wa mtu kuufanya vile wewe utakavyo.
Ndio. Okay.
Naumia.
Okay.
Nikisema kuchukua kitu au kufanya kitu kwa kuchukua kitu kwa mtu ili kiwe cha kwangu au nikiharibu kiwe kwa njia nyingine, namaanisha hivi. Kuna maisha ambayo binadamu wa kawaida huwa anapitia.
Ndio.
Lakini wewe unavyomuona unasema tu ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Akipewa sababu kwa nini umeambiwa usile samaki, atasema kwamba samaki ni kila na allergy nayo, si ndio?
Ndio.
Au ni kila kitu fulani na allergy nacho. Lakini kwetu haipo hivyo.
Okay.
Ukiambiwa sasa hivi nenda kwa yule mtangazaji anaye wewe unayefanya naye kipindi, nenda kachukue 1 2 3 tunakitaka. Mimi nina uwezo wa kufanya hicho.
We. Unatutisha.
Sikutishi, nakwambia ukweli.
We.
Na uwezo na nafanya pasipo wewe mwenyewe kujua.
Usije ukanigusa bega.
Sina haja ya kukugusa bega. Kwa nini kukugusa bega? Kwamba niondoke na vitu vyako?
Hapana.
Basi.
Okay.
Kwamba mimi niko tayari kufanya hivyo vitu na naweza na nitafanya kwa sababu nimeagizwa.
Okay.
Ili niharibu maisha ya mtu mwingine iwaje huku kwangu inaniuma.
Okay.
Kama hivi mimi ninavyoteseka, kwa nini huyu naye ateseke? Sasa mwingine anakuambia na mimi niunge, njoo. Je, atayaweza?
Hapo kuna kazi.
Inafika hatua mtu unamuona yuko bize, ana maisha mazuri, anakula vizuri, anaishi vizuri. Nilishasema mwanzo, huwezi jua tabu anayopata au mateso anayoyapitia.
Okay.
Saa ingine ile nyama anayokula tayari imeshachanganywa na vitu vingine.
Kweli. Kweli.
Aya, unasema kwamba jamani, mbona yule saizi anaendesha hama sijui nini na nini. Wewe unajua kweli ni hama? Ile ni hama kweli?
Okay.
Saa ingine ni jeneza lake.
Okay. Inawezekana kwa kuna watu wanaendesha majeneza yao ya kuwazikia.
Inawezekana. Kwa njia ya macho yao wao wanayoyaona, wanaona hiki ili ndo la kwangu la kuzikiwa. Lakini wewe barabarani unaona ni hama. Au unaona ni hali ya pale barabarani mtu anaendesha.
Okay.
Afu unasema anaendeshaje gari la milioni 200, milioni 500 wakati mimi hata gari la milioni 5 sina.
Ndio.
Unajuaje kama lile kweli ni gari?
Si.
Najilaumu, naumia, kwa nini nimeingia
Okay.
mpaka kwenye hii hali nilofikia sasa.
Kuna kitu kimoja ambacho nakiona kama faida. Ukifa hizi mali si utawachia ndugu zako, wao sasa watachukua ambazo zitakuwa sasa hazina masharti kama unavyoteseka.
Hicho kitu sahau.
Ni mali si zipo kwa jina lako?
Yaani sahau hicho kitu. Nikifa mimi na mali zinanifuata.
Okay.
Sawa, mimi nikifa wataweza masharti?
Si wanarithi kawaida yani kama pesa kwa mfano.
Ndo nisikilize nikwambie. Kwa sababu mimi nilichokianzisha, aje mwingine aendeleze, ataweza kwenda navyo.
Hao ndio maana tunaona kuna matajiri wanakuwa matajiri wakubwa wakifa na mali zao zinatawanyika na wana watoto, wana ndugu, wana nini.
Na ndio maana nikasema hivi, nikifa mimi Aliyopo mbele yangu au aliyopo pembeni yangu aseme kwamba mimi narithi mali za Beatrice, naweza kuendeleza kile alichokiacha, anaweza vikaendelea zaidi na zaidi akapata. Sawa?
Ndio.
Lakini akishindwa, ina maana na mimi nakufa na mali zangu.
Okay.
Sasa nani yuko tayari kuteseka hivi ninavyoteseka? Hivi mtu aje sasa hivi aniambie mimi Beatrice niko tayari hivi unavyoteseka na mimi nataka niteseke niwe tajiri. Aje nimpe.
We hufikiria labda umtafute ndugu yako mmoja alafu umkabidhi kwamba umfundishe mapema. Utamani ndugu yako mmoja na yeye aingie apate huo utajiri ulionao wewe, yaani auchukue umrithishe, au ndio unaonea huruma?
Sijawaambia, ila kama wako tayari kiukweli waje tu. Nisiseme dhambi, waje niwape. Mimi niko tayari kuwa maskini.
Okay. Okay. Sasa tunasikia habari za Freemason, kuna ibada fulani zinafanyika, kuna makafara yanafanyikaga. Tulitamani tujue hilo kuhusiana na hilo nalo kidogo. Na je, wote masharti yenu yanafanana au ni tofauti?
Inategemea na wewe unachoambiwa, kwa sababu mwingine anakwambia, yani mwingine anapanga kwamba mimi nataka niishi kwenye maisha haya, au mwingine anakwambia mimi kafara zangu kwamba 1 2 3, nataka nitoe mama, nataka nitoe mtoto, nataka nitoe mume wangu, nataka nitoe mke wangu. Sawa?
Ndio.
Kuna wanasema kafara nyingi zikifanikiwa au kafara nzuri ikiwa tamu, wenyewe wanakuambia, ndipo unapata zaidi.
Ndio. Okay.
Mali zinakuwa nyingi.
Sasa.
Sasa zinakuwa nyingi kwa sababu kuna ile hali ya kumpeleka yule kafara.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Ambapo tayari damu yake haijachezewa, damu yake haijaingiliwa na vitu vingine vichafu vichafu, na ndio maana unaambiwa kwamba ukipeleka hiki, huyu hatumtaki. Kwa sababu ile ni chafu.
Okay.
Akipelekwa huyu, huyu hatumtaki. Sasa wao wenyewe wanaangalia mlete fulani.
Na turudi hapo kwenye damu chafu. Damu inakuwa chafu, inachafuliwa na nini mpaka wanachagua kwamba hii chafu, hiyo chafu inakuwa imechafukaje?
Cha kwanza, kuna mtu, sio mtu, yani watu sisi tunakuwaga sintofahamu. Tunajichanganya changanya kwa sababu kuna ule usichana au uvulana ule wa kupitia mambo ya ujana. Vitu vingi tunajichanganya changanya kwenye miili yetu.
Okay.
Sio, umenielewa?
Hakuna kuelewa.
Kwamba tayari mimi nitakavyoenda mbele, hapana Beatrice, damu ya Beatrice sio. Tuletee yule mwandishi, damu yake tumeiona iko safi.
Okay.
Kwa sasa mimi sasa nitafanya njia nikupeleke.
Okay.
Kwa sababu damu yako ni safi.
Okay. Na huko labda umewahi kushuhudia kafara zinavyotolewa?
Nyingi tu.
Hebu tupitishe kidogo tupate hata mifano miwili mitatu. Utoaji wa kafara huwa unakuwaje? Yule anayetoa kafara huwa anajisikiaje? Yule anayetolewa anakuwa katika hali gani?
Wengi wanatolewa kwenye kafara, wengine wanakuwa kwenye sintofahamu. Lakini sintofahamu hiyo inategemea. Mwingine tayari ameshakula mazindiko huko alikotoka. Kwa hiyo unaweza tukahangaika naye hasa tena.
Okay.
Mziki ukawa mnene kabisa CD 700.
Sasa.
Mwingine kama mtoto aliozaliwa sasa hivi
Ndio.
unaletewa kwamba mama, unaambiwa kwamba si labda baba ana mke wake ni mjamzito, kwamba anaenda kujifungua.
Ndio.
Pale tunatayarisha vitu vyetu.
Okay.
Unaambiwa kabisa mkeo anaenda kujifungua, sawa, tunamtaka mtoto kabla hajafika nyumbani.
Okay.
Kwa sababu nyumbani tunaelewa kwamba nyumbani akishaingia nyumba nyingine zinakuwa ni za tofauti.
Ndio. Tayari zina mazindiko.
Hatuwezi kubeba kwa haraka. Kwa mirorongo inakuwa mrefu.
Okay.
Kwa tunataka pale pale atakapozaliwa kabla hajafika nyumbani.
Na yule mwenye mtoto anakubali?
Wewe huwezi kujua. Sasa mi nikija nikishafanya ya kwangu alafu mtoto inasemekana amekufa, kumbe hajafa, tunaye kule.
Okay. Okay. Mambo ni ya kutisha.
Na ndio maana wengi nawaambia wasijiunge Freemason, lakini hawaelewi. Kila leo napokea message wanataka kujiunga. Waje tu.
Okay. Ni hatari. Ni afadhali kuwa maskini.
Mimi natamani hata sasa hivi. Yaani kesho naona mbali. Sasa hivi mimi niko tayari kuwa maskini.
Ghafla tu huna hata gari moja, kitanda chako kizuri huna, majumba yako yote yameisha, umerudi tena kutafutiza tafutiza kama ulivyokuwa unauza kwenye mgahawa.
Mimi kwangu haijalishi. Yaani hata ningeambiwa kwamba sasa hivi unaweza kwenda kulala barabarani kwenye yale manani ya vibanda vile vya barabarani, mimi niko tayari. Hata kama ni nyumbani wakinifukuza mimi niko tayari, lakini ili mradi nafsi yangu ina amani.
Okay. Sawa sawa. Labda siku ambayo wewe ulishuhudia mtu anatoa kafara yake, ilikuwaje kuwaje hiyo?
Mbona unarudisha kwenye huzuni ambayo nilishaisahau?
Pole, tunatamani tu kujua ili tu, okay, hata watazamaji nao wawe wanajua kwamba haya mambo yanatisha na tuepuke nayo, tukae nayo mbali.
Kiukweli inaumiza. Hasa pale unapoambiwa utoe kafara, alafu kafara yenyewe inayokuja ni ya mzazi wako. Huwa ni ngumu.
Okay.
Wengi wanaonaga ni rahisi tu kusema mimi nitamtoa hata mamangu, nitamtoa hata babangu. Lakini kuna muda unafika lazima machozi yatakutoka.
Ndio.
Sasa ile ni mbaya.
Sawa sawa.
Na ndio maana tulio wengi ambao tayari unapeleka kafara. Ukishaulizwa mara tatu kwamba ni huyu ni mzazi wako, kwa unaambiwa kaa kule. Ukishakaa pembeni kwamba hapa sasa wao ndo watajua wanafanyaje.
Sawa sawa.
Mwingine anakuambia fanya mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu yule kijana aliambiwa fanya mwenyewe.
Kuna kijana ambaye alikuja kutoa kafara.
Yes.
Ulimkadiria kama na umri gani labda?
Kwenye miaka 35 hivi mpaka 40.
Okay, ilikuwaje hiyo? Tuanzie hapo.
Yeye alikuwa anasema kwamba mambo yake hayaendi.
Sawa sawa.
Kwamba kila anachokifanya hakiendi. Na akiangalia ambao waliokuwa wamesoma wote, wengi wanajiweza, wengi wana uwezo wao.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye akataka kupita shortcut tofauti na wale walivyosota maisha yao.
Sawa sawa.
Wapi tuanzie? Ndo akaambiwa sasa, kama unataka kuwa na maisha mazuri, tunakupa mipaka ambayo ukishafika hapa ndo utapata hizo pesa.
Sawa sawa.
Huwezi, tuletee mama yako.
Okay.
Kwa sababu mama yako tunamuona mtu safi.
Okay.
Kwa akaenda akambeba mama yake vizuri, akamleta. Mama yake kufika pale, aliulizwa uko tayari tumalize kwa mama? Akaitika mtoto ndio. Lakini kilichokuwa kinaendelea kwa mama, alipiga magoti na kulia, anamwamuru mwanaye, anambembeleza mwanaye aombe msamaha.
Ndio. Yaani kivipi alikuwa anapiga magoti kivipi? Maanake mama alikuwa bado akiwa na akili timamu, sio kwamba labda alikuwa anachukuliwa kama msukule.
Hatukuweza kumchukua kama msukule kwa sababu tulitaka yule kijana aone uchungu,
Wa mali zake.
ili kesho na kesho kutwa azilinde zile mali anazoenda kupewa.
Okay.
Kwa hiyo tunafanyaje? Akapigishwa magoti mama, akaomba msamaha. Tukamwambia hatuwezi, umeshafika hapa.
Mama alikuwa anasemaje? Anamwambia nini mwanae?
Anamwambia mwanangu, omba msamaha, turudi kwenye maisha ya kawaida. Kama ni mali tutatafuta.
Ndio.
Umeshaingia kwenye mdomo wa mamba, unatokaje?
Okay.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mama alilia, aligaragara, aliomba kwa miungu yote anayojua mwenyewe, alilia kwa kwikwi zote zinazojulikana kwa binadamu. Lakini Lucifer alikataa.
Na kijana naye alikuwa anasemaje?
Hawezi kuongea chochote kwa sababu ameshatenda kosa kwa mama yake. Naye alishia kulia.
Okay. Nilikuwa haiwezekani kweli pale katika level hiyo mama yake kusamehewa.
Tunamsamehe vipi na kati ameshaingia kwenye 18 zetu? Tunamsamehe vipi na kati kashaingia kwenye zile siri ambazo sisi tunazo ndani?
Lakini mama hajafanya kosa lolote.
Au kosa lake ni kuwa maskini?
Mama hakufanya chochote na hakuwahi kutenda kosa lolote.
Ndio.
Mtoto ndo alitenda kosa
Okay.
kwa sababu alipewa masharti, alishindwa kuyatimiza. Ili aendelee kuumia na zile mali azitunze, ndo akaambiwa amlete mama yake tummalize.
Okay.
Kwa hiyo kwenye yale mazingira ambayo tayari sasa sisi tumeshaweka kufanya kafara, kutoa kafara yule mama, mtoto alishindwa kuvumilia.
Mtoto kana anasemaje?
Wafe wote na mama yake.
Yaani mtu yupo tayari afe hata yeye na mama. Mbona hivi vitu ni hatari na watu bado wanatamani kujiunga? Hiki ndio kinachonishangaza.
Tamaa. Sisi binadamu tumeumbwa na tamaa.
Na mtu hata mwambie huku ni hatari anataka tu.
Na ndio maana nikasema kwamba sisi binadamu tumeumbwa na tamaa. Kwa sababu ukishaona mwenzako na maisha mazuri, unatamani. Sasa kule kutamani ndo kuna kugharimu baadaye.
Sawa sawa.
Kuna kugharimu kwa sababu kuna vitu vingine utashindwa kuvifanya. Sasa angalia yule kijana, mama yake amekufa na yeye kabakishwa mule ndani kwa ajili ya mateso.
Okay.
Amepata nini?
Hata mali sasa zinageuka zinakuwa zina faida.
Ata sasa kwa sababu si alikiuka mwenyewe, ni ana dhumuni amlete mamake afanye vile ili apate mali.
Watu watafute mali kihalali.
Sasa atafute mali kihalali, unachelewa. Yaani ukisema mimi saizi natafuta mali kihalali, nachelewa. Nachelewa kwa sababu pale tunapewa baada ya miezi miwili, mitatu, miezi minne au mwezi, unakuwa ni wa tofauti.
Mtu anashakuwa tajiri mkubwa.
Ehe. Sasa ukisema nije kwenye mali za kihalali, mimi nita struggle muda mrefu.
Lakini kustruggle muda mrefu na kwenda huko unapata mali huku unakufa unateseka, bora nini?
Kwa sasa hivi ukiniuliza, nitasema ni bora ni struggle kwa muda mrefu. Lakini kwa kipindi kile nasema hata asubuhi nikiamka niwe tajiri.
Ukiwa maskini. Okay.
Kwa inaumiza.
Okay. Na hii habari ya kwamba kwa mfano umesema kama hivyo, umesema utaoza polepole. Kwa nini wengine wasio wanachagua wewe wanaoza wenyewe? Kwa sababu wewe hapo kama hivyo humtoi kafara mtu, unajibaki unateseka mwenyewe na unabaki na mateso yako. Kwa nini wengine wasio wanaomba wewe wanateseka wao wenyewe kuliko kuwaingiza watu wengine ambao hawajafaidika na lolote na mambo yao?
Tunatofautiana, mwingine anaona adhabu apewe mtu mwingine ili yeye aendelee kufanya maisha mengine. Kuna mwingine hawezi kumpa ndugu au jamaa au rafiki au mtu yoyote ampe hii adhabu nilopata mimi, kwa sababu ana ile kusema kwamba kwa nini nimtese mtu? Mi sikupenda nimtese mtu kwa sababu huku niliingia mwenyewe.
Wewe unavyotathmini hasa, kwa sababu kama hivyo unavyosema Lucifer alikataa. Maana Lucifer yupo na Mwenyezi Mungu nakubali kwamba yupo. Kwa nini labda huko kwa Lucifer kupata hayo mamali yanakuwaga rahisi, lakini huko kwa Mungu labda inakuwa ngumu, ina process, ufanye kazi, ufanye nini?
Mungu hawai wala hachelewi, ila anakuangalia wewe una moyo gani wa kusubiri. Sasa huku kwa Lucifer ni unapewa tu kwamba wewe ukiamka tu asubuhi, Beatrice kakanyage pale, ukitoka unakutana na fuko la hela.
Kwa nini sasa Lucifer anatoa kirahisi? Anataka nini hasa?
Si anataka watu tuje, tuingie huku wote tuje huku.
Okay. Yaani anataka mkija huko ndo nini? Yaani anafaidika nini?
Anafaidika kwa sababu si tunampa kafara.
Okay.
Sababu zile damu yeye anapata yeye anachokijua kwamba anahitaji damu ya mtu fulani, anakinga kwamba hii si. Sasa wewe huwezi jua kwamba mtu anakuja kwamba hebu chinja hapa kidogo. Inakingwa kile kinini chake kile kinakingwa hapa. Alafu akishajua kabisa kwamba hii haifai, anakuambia huyu hafai. Sasa tayari umesha mnani kumpa jeraha.
Hiyo imewahi kutokea kwamba mtu akachinjwa kidogo afu ikaachwa, na ilikuwaje kwaje? Alikuwa mtu mzima, alikuwa mtoto au ilikuwaje kwaje?
Ilikuwa ni mtoto.
Ilikuwaje? Hiyo tusimulie nayo kidogo na.
Kiukweli mwenye mzazi wake aliumia.
Sababu yule mtoto mama au wazazi wake walimtafuta kwenye mazingira ambayo yale ya kuhangaika sana ili wapate mtoto.
Ndio. Okay, hospitali kwa waganga.
Kwa hiyo ukishamleta mtoto wa design wa namna ile, inakuwa ni ngumu sana kupata damu ambayo ilikuwa halali.
Kabla tujafika huko kwanza, nataka nijue huyu mzazi ilikuwaje kwaje mpaka yeye akafikia hatua ya kusema anampeleka mtoto wake kwenye mambo ya mafrimason huko.
Anampeleka kwa sababu alishakaa muda mrefu alikuwa hana mtoto.
Okay.
Na aliambiwa mtoto wako wa kwanza ili upate mali nyingi na uendelee kuwa na watoto unaleta hapa.
Okay, kwa hiyo mtoto alikuwa amepewa na hawa hao manake.
Kwa huku hakuja, ila alienda kuhangaika kwa njia nyingine anayojua yeye.
Okay.
Kwa alivyoenda kuhangaika kwa njia anayojua yeye, ndo akamleta mtoto pale.
Alimleta ili apate watoto wengine au ili apate mali?
Apate mali kwa mbele, afanyiwe vitu vingine, apate watoto wengine.
Okay, tupe sasa hivi.
Kwa yule mtoto alivyoletwa pale, akachinjwa kidogo.
Aliletwa na baba yake, mama yake au wazazi wote wawili?
Aliletwa na baba yake. Mama yake alikuwa yuko hospitali bado.
Okay.
Kwa sisi wao walitumwa watu akamchukua na baba yake akiwepo, akaletwa.
Okay.
Akachinjwa kidogo. Nikisema neno kuchinjwa kidogo inakuwa inaleta ukakasi.
Ndio. Akakatwa kidogo.
Akakatwa kidogo. Alivyokatwa ili tu Lucifer aonje ile damu, aichanganye na vitu vingine, aangalie kama kuna uwezekano wa kupata ile kitu ambacho anachokitaka. Kwa baadaye tufanyie kazi, lakini ilikuwa ni tofauti.
Okay.
Tayari yule mtoto alikuwa na vitu vingi, damu yake ilikuwa na mambo mengi.
Sawa sawa.
Ikashindikana. Unafanyaje na mtoto umeshamchinja kidogo, umeshamkata hapa na yule ni mtoto mdogo. Una uhakika gani kwamba atapona au hatopona?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Baba alilia, aliomba kwamba hawezi tena kumrudisha mtoto kwenye hali ile kwa mama yake. Akaambiwa kambwage huko.
Akaenda kumbwaga.
Kiwe chakula cha au misukule wengine ndani.
Ikawaje sasa akaenda kumbwaga?
Alishindwa kwa sababu ile ni damu yake.
Sawa sawa.
Aitupe.
Hapana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Akaonywa, akapewa vitu viwili. Utakapoondoka na huyu mtoto hapa, ukamrudisha kwa mama yake, basi utakapoenda ukirudi huku ndani hautorudi.
Mkono tolewa kafara mwenyewe. Kwa nini sasa wanakuwa tena wanawatesa? Ina maana wao hawataki kuwavutia watu waje. Kwa nini kusingekuwa kuna starehe tu bila mateso mateso hayo, ili watu mwende tu kwa uhuru wenyewe mkajazane?
Mambo yako hivi, utakapopewa pesa bila mateso huwezi kuilinda.
Okay. Pesa rahisi. Okay, ndio maana kuna watu wanapewaga pesa nyingi tu na unakuta ni maskini mpaka leo.
Ndio hicho sasa. Ndio maana nakwambia kwamba hakuna utakachopewa kitashindwa kukugharimu baadaye.
Okay.
Kwamba mimi nilipewa Beatrice kipindi kile na spend, naenda wapi, nikiamka asubuhi leo tu naomba tiketi ya kwenda wapi, ya kwenda wapi. Angalia mateso ninayopata sasa.
Lakini naona magari bado unayo, pesa unayo. Nimeingia ndani kwako nimeona kulivyo kuzuri.
Shida.
Ndio hicho ambacho mimi kinanivutia.
Sawa, kinakuvutia, lakini mateso napata mimi.
Okay.
Nikugaie kidogo.
Hapana, asante.
Basi nichagulie mmoja atakayekubali nimpe.
Okay. Naona ni kitu hatari. Nani natamani watu asije akajaribu hata mmoja kujiunga.
Sasa wewe unasema wasijaribu, lakini wapo wanaotamani na wapo wanaonifuata.
Na wanajua tayari kwamba unateseka na wewe hata wewe unasema ni vibaya kujiunga.
Mimi sitamani. Yaani mtu saizi ananiambia Beatrice nionyeshe njia au nishike mkono nipeleke. Yaani sitamani.
Okay. Okay.
Na wasijaribu.
Okay.
Maisha huko kwenye Freemason yakoje sasa? Kuna mambo ya mahusiano labda kama hivyo ulivyosema wale viongozi, kuna wanawake na wanaume, kuna kuoana. Lucifer naye ana mke na watoto.
Anao.
Okay.
Hakuna ambacho duniani kipo na kule kisiwepo, vyote vipo.
Okay.
Ila tu kuna mipaka yake.
Okay.
Kwamba kuna ile sio yani we unazini tu kwamba leo mimi naenda kuzini na huyu, kesho naenda kuzini na yule. Amna.
Okay. Ah, kule mpenzi wako ni mpenzi wako.
Ni huyo.
Sasa mbona mnakuwa kama mna maisha fulani ya utakatifu tofauti na watu wa Mungu hao ambao wanasalisali wanafanya nini? Kwa sababu watu wanaweza kukuta wapo ni watu wa kiibada wa nini, lakini wana mizunguko zunguko fulani ambayo huielewi kabisa. Wanasema wanaanguka kiroho, kumbe wakianguka kiroho wamezini bwana.
Ndio maana nikasemaje, tupo tofauti na watu duniani. Kwamba wewe utakapopewa imani yako imesimama hivi, basi simama nayo. Kama mimi na huyu mtu ni huyu tu.
Okay.
Utakapoenda hivi, ina maana umepeleka imani nyingine.
Okay.
Ndio pale sasa unapochukuliwa hatua kwamba kwa nini Beatrice una 1 2 3?
Okay.
Niliteleza, rudi hapa.
Sasa. Okay. Sasa. Na wao wana mali zao kwamba hao mnaosema wao wakubwa na wenyewe wana mali, wana utajiri ambao upo hapa duniani unaonekana kwa macho.
Tena kuliko sisi.
Sasa wao mbona hatujawahi kukutana nao?
Ukitaka mimi nakupeleka.
Ah, yaani nasema huo utajiri wao hapa duniani hauonekani.
Sasa we mimi, we mtu atoke huko aseme we mimi, wewe ndo unajua kwamba mimi na magari na nyumba kila kitu na maisha mazuri.
Ndio.
Hakuna mtu anayejua ndani kwangu kupoje.
Okay.
Kwamba na wao wanaishi hivyo. Ndugu zao, jamaa zao ndo wanajua.
Sawa sawa. Okay. Okay. Hilo jumba sasa limejengwa na nani na lina nini na nini? Labda umeulizia, umejaribu kuuliza kwamba hili jumba nyinyi mmelijengaje jengaje? Na kama ndio hivyo lipo tu hapa hapa juu au kwa labda huwa mnapiga labda lipo baharini, wengine wanasemaga sijui mambo ya milima ndio kuna mambo.
Hatupo baharini, hatupo milimani, ila ipo sehemu.
Macho tu makavu hivi inaonekana maana yake.
Wewe utaona hamna kitu, lakini sisi tunajua hapa kuna 1 2 3. Ambacho wewe unaweza ukaingia ukaona tu, ukapita ukaona tu nyumba ya kawaida.
Okay.
Au ukaona tu ni sehemu tu ya kawaida. Lakini kwetu tunajua hapa ni pahali petu patakatifu.
Okay. Pa kufanyia maovu. Hiyo ni hatari sana. Nilikuwa natamani nijue kitu kingine. Kuna vitu vyovyote kule ambavyo huwa mnakaa ni kama vikao vya kawaida tu ambavyo havihusiani na kafara. Je, kuna adhabu mtu akikosea labda au akigoma akasema bwana mimi nataka kutoka, kuna adhabu tu ya kawaida ambayo unapewa ukiamua bwana narudisha mali zako?
Adhabu inategemea na wewe zile ambavyo wewe ulivyojiwekea.
Okay.
Sawa. Adhabu zipo. Ukisema kwamba unarudisha mali. Sasa kwa nini nasema adhabu zipo na ambazo wewe unarudisha mali? Ikiwemo mimi.
Okay.
Hii ni adhabu. Kwa sababu ilifikia hatua sasa mimi nikasema Beatrice basi nitaishi hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Lakini imeshindikana kuishi vile ambavyo binadamu wa kawaida anatakiwa. Je, walinipa maneno haya mawili kwamba sitokufa ila cha moto nitakiona.
Utakiwa.
Kwa sababu nilikaidi, nilikuwa niko tayari sasa nimechoka, mali zenu hizi hapa. Ili kwamba niseme naombeni mnisamehe ili nirudi kwenye hali ya kawaida.
Sawa sawa.
Niishi hao wadudu wasitoke tena kwenye miguu yangu, au niishi vile nilivyokuwa naishi Beatrice yule wa starehe wa kwenda sehemu yoyote. Kwa sababu hapa saizi mimi nitaenda, lakini mimi najihisi nanuka. Je, nikienda pale nikikaa kwenye sehemu ya starehe sitoanukisha harufu mbaya kwa ajili naoza? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lazima
Kwa muda mwingi nakuwa niko peke yangu, muda mwingi nakuwa tu na umumu nazunguka. Nifanyeje?
una mpenzi? Najiuliza hivyo kwa sababu kama hivyo nasema hivi mara nyingi nakuta umekaa tu mwenyewe hivi.
Kama hivi ilivyopita mwanzo na sasa hivi naona ndo inazidi kuendelea kupanda juu huko kwenye mapaja. Ndio maana nauliza kuna mtu ambaye anavumilia hii hali?
Alivumilia lakini ameshindwa, ameondoka.
Hapo mwenyewe.
Ndio.
Jimbo liko wazi. Kuna vijana watakuja wasema bwana mimi nataka nije nijiweke hapo Beatrice.
Kama anaweza kwenye hii hali nilokuwa nayo aje tu.
Na magari yako anakuwa anatembelea. Pesa unakuwa unampa.
Nampa. Hakuna kitu nitakachomnyima, vyote atapewa. Ila angalia hizo anasa zake anazoenda kuzifanyia huko.
Lakini yeye hatalazimishwa kujiunga kwenye chama chenu.
Akitaka mwenyewe kusema kwamba anataka kujiunga atajiunga, lakini hakuna mtu atakayemlazimisha.
Okay. Okay. Sawa sawa, naona mambo ni mazito kweli kweli na sijui mwisho wake utakuwa ni nini, hasa nikiangalia mwili wako unavyoenda. Na hii ni kwa juu tu au na kwa ndani kuna wewe unavyojihisi, unahisi na kwa ndani kuna wadudu au ni juu tu kwenye ngozi?
Kuna muda nahisi hata humu mwili mzima nahisi kama kuna vitu vinanitembea.
Okay.
Ila bado sijapata uhakika kamili mpaka niende kwa Lucifer. Nahisi labda wiki ijayo nitakuja kusema hicho kitu, kwa sababu nilimwambia hii hali ninayojisikia kwamba kwa sasa hivi nimeona kama imekuwa zaidi, kwamba labda kuna kitu chochote ambacho naweza nikakifanya ili isifike huku juu, lakini kuna muda tayari nahisi kama kuna vitu vinanitembea.
Okay. Sawa sawa.
Tena naweza nikakaa kabisa nikawa nahisi kwenye mikono, kwa ndani kuna vitu vinanitembea.
Okay. Okay. Watu wengi sana wanajiuliza kwa nini huokoki? Wengine niliona wanatuma wana comment pale kwamba nitafute kwa namba hii nikufanyie maombi au nikupeleke kwenye maombi ya mtu fulani, huyo mtu kienda kila kitu kinaisha.
Jamani, wanasema kukata shauri ni ngumu. Wanasema kuacha vitu vingine kwenda kufuata vitu vingine ni ngumu. Nitakuwa niko tayari kuokoka. Nitakuwa nipo tayari kuishi maisha ambayo yale ya amani. Sasa hivyo huyu hao watu ambao tayari tunataka kwenda kuokoka, tunataka kwenda kuombewa, na wao ni watakatifu? Na wao wanaijua kweli ile kusema kwamba mimi nimeokoka? Kwa sababu kuna vitu vingine mtu anasema mbona uokoke, njoo uokoke. Wakati huku tuliko wengine wanakuja kuchukua mafuta ya Lucifer ili waongezewe nguvu.
Oh.
Tunaishije nao huko mitaani?
Okay. Okay. Kuna mambo mazito hivi. Sasa mafuta yanakuwa yanasaidia nini?
Nguvu. Kwamba mimi nitakavyopaka yale mafuta au nitakapooga niwe na nguvu zaidi na zaidi. Ya aje, ya kutafuta pesa, ya kuwa na kitu hiki, ya kumiliki hiki, ya kutoa hiki, ya kufanya hiki. Sasa unakuta mwingine anatumia vitu tofauti au mafuta tofauti, au kwa vile vitu anavyovipewa anatumia kwa tofauti. Kama yupo ambaye anajua kabisa kwamba mimi naweza kumchukua Beatrice akaombewe, nitakata shauri.
Kuna jambo linanishangaza, ina maana Lucifer huwa anakubali kuchanganywa na jina la Yesu kwa sababu hao wote, yani ukisema mchungaji yeyote lazima anatumia jina la Yesu.
Pale hatutumii Yesu wala nani.
Hao ndio maana wanasema kuna wengine hata kutamka jina la Yesu hawatamki.
Ndio maana nikasema hivyo.
Okay.
Pale hatutumii jina la mtu yoyote au nabii wa yoyote au Mungu yoyote, hatuwezi kumtaja eti jina lake fulani 1 2 3, hatutaji. Atapewa mafuta, ataenda atafanya mambo yake.
Okay. Bwana. Okay. Sasa kama ni hivyo si itakuwa shida sana, mtu utakuwa unaenda sehemu unajua ndio unaokoka kumbe ndio unarudi kule kule. Iwe la moyo mnajuana kama wewe ukiingia tu si unajua yule pale hafai.
Unaweza ukamjua na ukanyamaza. Unaweza usimjue, ila kwa baadaye ambapo wewe sasa unataka kujua au kutafuta undani zaidi, ndio unaweza ukakutana na hayo mambo.
Kuna dawa zozote unazitumia basi hata ambazo ni za hospitali ili tu kuhakikisha kwamba maumivu kidogo hata yanapungua au ikiwezekana unapona kabisa ama vidonda yote yanayotokea hivi. Lakini mwili na unazidi kuharibika hata miguu isije ikaleta shida baadaye.
Naenda hospitali ya wapi ambapo labda hospitali mimi watakaponisaidia. Yaani nitakapoenda, kwa sababu hapa nilishameza dawa ya maumivu. Nilipewa dawa ambayo ni ya kupaka, ya kusafisha kabisa ili hao wadudu watoke kwenye mwili.
Ndio.
Lakini umeona ulivyorudi kwa mara ya pili umekuta ni hali tofauti. Ni hizo dawa nilizokuwa natumia.
Umekuwa weusi. Okay. Na huo ni dalili ya kupona?
Mpaka sasa sidhani kama nitapona.
Hawajakupa onyo lolote kwamba kwa nini umeanza kutumia tumia dawa wakati wao walikwambia cha moto utakiona ila hufi?
Na ndio maana waliniambia nisitumie chochote.
Okay.
Kwa sababu nilikaidi, ndio hii hali imekuja hivi mara ya pili.
Okay. Maana kama adhabu. Sawa sawa. Sasa kuna jambo lingine vile vile tena linakuwa kidogo kama linashangaza. Wao zile mali sasa, kwa mfano umesema wewe ukifa wanaweza kazichukua wenyewe, yani wanakuwa zinakuwa zinarudi. Wao zile mali wanakuwa wanazipeleka wapi?
Atakaye kuja mwingine tena kujiunga anaweza akapewa au akatumia wenyewe.
Sasa zinakuwa used, labda ilikuwa magari.
Hayo unajua wewe kwamba ni used. Lakini yule atakayepewa ataona kwamba hiki kitu ni kipya kwangu.
Okay.
Mbona hii nyumba niliopewa ya kwanza ambayo ndo nilianza kutumia, alikuwa anatumia mtu mwingine.
Ndio.
Ila nikaambiwa kaa hapa utatafutiwa nyumba nyingine.
Lakini si watu huku nje si walikuwa wanaona hii nyumba ni yake mwenyewe Beatrice. Sasa vitu kama ndio hivyo, vitu ni vya kwao tu, sio vyako, yani wewe humiliki kitu kwa kifupi.
Mimi similiki kitu, nakaa tu. Yaani kama vile ni mpangaji ambao unapanga, uzuri wake kwamba mimi sitoi kodi, ila yule kule ambaye alopanga anatoa kodi. Kwa mimi nitakavyoondoka, na maana hivi vitu vyote ni vya kwao.
Okay. Sawa, kuna masharti gani hasa makubwa ambayo huwa mnapewa mkiwa kule ndani kuhusiana na wanadamu wengine hapa duniani?
Masharti yako mengi, lakini kubwa lilokuwepo hasa ni la kulinda mali zako.
Yaani ninachojiuliza, ina maana hampewi maonyo kuhusiana na labda kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu ambao si Freemason wenzenu, au labda kuwasaidia au kutowasaidia watu ambao si Freemason, labda wazazi wadogo zako, vitu kama hivyo vya kimahusiano na mambo ya mahusiano ya wazazi, sasa kuwapa pesa au ndugu zako kuwapa pesa.
Hakuna miiko.
Okay.
Toa pesa, wasaidie unavyoweza.
Kwa sababu kuna watu wanasema mimi siwezi, huyu huwa asaidii ndugu zake kwa sababu mali zake ni za Kifreemason.
Wewe sasa
Okay.
hakuna mtu anaye, mimi hata kama mtu aje hapa sasa hivi aniambie Beatrice na shida, nampa.
Okay.
Za kwangu mimi hazina masharti kwamba eti hamna kusaidia watu au hamna kuwapa watu.
Hazina masharti hayo.
Hazina masharti hayo.
Kumbe inawezekana mimi nikapata kibonde cha maana tu.
Na ndio maana nikakwambia mara ya kwanza nikupe.
Sasa tumesema kuna masharti, nataka bila masharti.
Siwezi nikakunyonya damu wala kukukata kidogo. Wewe mimi nitakupa tu.
Maana yake ni kutoa tu. Kama ni hivyo mimi naweza nikakubali mali za hivi.
Lakini uwe tayari.
Sipo tayari kwa nyama mambo. Nataka mali kama mali.
Unataka nini sasa? Unataka gari, unataka pesa?
Pesa. Pesa tu.
Basi nitakupa.
Okay. Sawa. Tunaposikiaga sijui wachawi wanafanya hivi na hivi. Nyinyi Freemason mna uhusiano wowote na wachawi?
Hatuna uhusiano wote na wachawi.
Nani mkubwa, Freemason mchawi? Yaani kama wewe hapo kikao kuna mtu anaweza kaja akakoroga.
Ananirogaje sasa? Wakati hivyo vitu vyote wanavyofanya na sisi pia tunafanya. Wao wanachokishindwa wao, yani ni kule kumchukua mtu, ni kumweka na kumfanyisha kazi.
Okay. Ndio.
Sisi sasa ndo tunawapa wao sasa, haya mwingine huyu hapo tunawaongezea.
Okay.
Kwamba mimi najigamba kwa nafsi yangu na yeye anajigamba kwa nafsi yake.
Okay.
Mimi nitasema zaidi, yeye atasema zaidi, lakini kila mtu atasimama kwenye nguvu yake.
Sawa sawa. Okay. Okay. Hapa sasa nimekuelewa. Kwa hiyo wachawi vile wanavyoruka na ungo wao, kwa nini sasa wao hawawi matajiri wakati nyinyi mnafanya tu vitu vyenu na utajiri kwa nje unaonekana, hata kwa macho hivi ya kawaida huonekani? Wachawi tunaambiwaga hawa lakini ni matajiri katika ulimwengu wao wa giza giza. Nyinyi kwa nini mnakuwa matajiri mpaka kwenye ulimwengu wa kawaida?
Na ndio maana nikakwambia hivi, sisi hatufanani nao.
Okay.
Kwa sababu mchawi hata akiona pesa hapo usiku habebi. Ataifanyia tu ujinga na upumbavu ili wewe uumwe ile pesa utibiwe kwa sababu utumie mwenyewe.
Utumie mwenyewe. Okay.
Ili usiende ukanunua au ukafanya kile ambacho wewe ulikuwa umeshakipanga. Hicho kitu hakipo kwao.
Okay.
Kwamba wanafanya hivi bwana, ngoja tumpe huyu ugonjwa au ngoja tumpe kitu hiki ili ile pesa ambayo alitaka kwenda kununua gari, alitaka kwenda kujenga nyumba, asifanye ile kazi.
Okay.
Lakini sisi hatupo hivyo.
Okay. Sawa kabisa. Labda tukiwa tunamalizia malizia hapa, nini kikubwa ambacho unaweza ukaongea kwa watazamaji ambao wamekuwa wakitamani kujiunga na wanatamani maisha mazuri?
Anayetaka kujiunga ila mimi naomba usitamani, tamaa mbaya. Tena usijaribu. Kwa hapa nilipofikia naomba msijaribu na usifikirie kusema kwamba Beatrice naomba kujiunga. Hapana.
Watateseka.
Tena zaidi ya kwangu mimi nahisi.
Bora wabaki maskini. Lakini wapo kitaka sasa hivi kula kuku na kula.
Yaani hakuna ambacho mimi nisichokula chochote natamani.
Ukitaka beef roasted imechomwa grill imewekwa juu unakula.
Yaani nakula ninachojisikia kwamba leo natamani kula hiki.
Ukitamani uwashe mashini yako hapa, gari kubwa hiyo unawasha, unaingia ndani, unaenda kutembea.
Kabisa.
Sasa ndio hivyo vitu ambavyo watu wanavitamani.
Waje.
Ila watakiona cha mtema kuni.
Tamaa mbaya. Sina kingine.
Okay. Sawa kabisa, basi mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.